Asifiwe. Haleluya. Unaweza ukamshangilia Bwana. Haleluya. Amen. Kabla sijaendelea, namshukuru Mungu tena kurudi hapa kwa mara ya pili. Amen. Lakini ni mshukuru Mungu pia kwa ajili yako, kwa sababu naona idadi inaongezeka, au ni macho yangu? Naona kama kanisa limeshakuwa dogo, si ndio? Sasa sielewi ujenzi utakuwa kubomoa ukuta au tuhamishe watu. Wangapi wanaamini watu watahama hapa? Shangilia Bwana, haleluya. Lakini kipekee nimshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kunikumbuka tena. Kiukweli nimekuwa tangu nimeondoka nimekuwa busy, yani nikifika nyumbani ni siku moja mbili safari. Na hii wiki ndio nilipanga na pumzika. Bwana asifiwe. Mara ya mwisho kusali kanisani kwangu nafikiri kwa mwezi wa 3. Sasa nimemaliza huduma, nilikuwa Bunda na Musoma, nimerudi Jumatano jioni. Nikakausha kwamba yani hapa simwambii hata mtu niko Dar es Salaam. Sasa sijui imekuwaje. Tena jana nikashtukizwa, nikamwambia kwa kweli nakuheshimu, nitakuja hata kama sitafika mpaka mwisho, kwa sababu kwanza lazima nisali kanisani kwangu angalau, kwa sababu nikichomoka hapo huenda nikasali mwakani tena. Wewe uliyepata nafasi ya kuwepo ibadani kila Jumapili, usichukulie kawaida. Bwana asifiwe. Wengine tunatamani tupate nafasi hizo, tunahudumia wengine, lakini tunatamani na sisi tuhudumiwe tukiwa kanisani, si ndio? Kwa hiyo unapokuja hapa jisikie uko nyumbani na Mungu analo jambo kwa ajili yako. Amen. Kwa hiyo nimekuja kwa kumheshimu mtumishi wa Mungu na kwa kukuheshimu wewe pia. Kwa tumetoka kanisani, nimebeba na wakubeba ambao nitakuwa rudi nyumbani, muona tutachelewa, ngoja nije. Alafu kumbe nilikuwa loudspeaker. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimekuja na mke wangu, anaweza akasimama akapunga mkono. Amen. Mungu ni mwema. Amina. Uko tayari sasa? Uko tayari? Tikisa jirani yako, mwambie uwe na misuli ya imani. Na hiyo tukiipata tu, mbona kanisa linatanuliwa hili? Au litakuwa la gorofa? Si unaona? Kumbe na mimi nimeanza kutabiri. Gorofa alafu linafanyaje? Kwa sababu watu wameshakuwa wengi. Au tuanze kwanza kuvuta viti mbele, lakini mtakosa kucheza. Hebu simama kwa miguu yako. Mwambie jirani yako uwe na misuli ya imani.